Na kilichofanya nisimame hapa ghafla, nimepita nikaona watoto wetu wanamalizia kula darasa la saba. Nikasema lazima nipite hapa niwasalimie, lakini niwasisitize sana walimu, utaratibu na utamaduni ule uendelezwe. Bahati nzuri nilipofika hapa, mwalimu mkuu akaniambia tena, bahati leo wazazi wote tunao hapa. Ndugu zangu wazazi ambao mko hapa, mama zangu, baba zangu, utamaduni huu na utaratibu huu ambao tumeuweka wa watoto kula shuleni ni utaratibu wa msingi sana sana. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi wa wanafunzi wa shule hii ya Bagamoyo kwa kushirikiana na walimu bega kwa bega kuhakikisha watoto wetu wanakula hapa. Jipigeni makofi mengi sana. Nilikuwa naongea na mwalimu mkuu hapa, amenijulisha utamaduni huu mmeuanza zamani toka mwaka karibu 2018 na mmeendelea nao na hamjawahi kuuacha. Niwaambie wazazi, hiki mnachokifanya, mnaendelea kushika nafasi yenu ya uzazi na ulezi, hata kama watoto wako shuleni. Maana hata angekuwa nyumbani lazima angekula, lakini akiwa hapa akila, anapata muda wa kutosha kusikiliza masomo, anakuwa na utulivu. Kwa anakuwa anaona kama yuko nyumbani, lakini yuko mazingira ya shule. Kwa jipigeni tena makofi kwa utaratibu huu mzuri. Maana nimeambiwa mpaka sasa mmeweza kuwafikia watoto zaidi ya 300. Sasa tujitahidini twende tukamalize wote 500 na. Sawa? Tujitahidini tufanye nini? Tukamalize wote 500 na. Nimeona pale wanakula chakula kizuri kabisa. Nimeona wali pale. Na mimi nikawa namwambia mwalimu mkuu, hebu tuharakishe nimalize tu kuwasalimia wazazi na mimi nipange mstari pale. Nitumie jukwaa hili niwaelekeze walimu wakuu wote wa shule za msingi Tanzania nzima, shule zote za msingi tunazozisimamia, shule zaidi ya 15,000 tunazozisimamia, waige utaratibu huu unaofanywa na shule ya msingi Bagamoyo. Wazazi wote wa shule hizo za msingi Tanzania nzima ni wasihi, ni waombe, ni washawishi, ni walilie waige utaratibu huu unaofanywa na wazazi wa shule ya msingi Bagamoyo. Utaratibu huu utatufanya tuongeze ufaulu, kwa sababu watoto watakuwa na muda mrefu wa kukaa na walimu, lakini watakuwa na utulivu. Lakini vile vile utaratibu huu utatufanya tupunguze utoro shuleni, maana mtoto hata kaa anawaza njaa, na tutawaimarisha watoto darasani. Kwa chochote mnachokipanga kwa jambo hili, ninawatia moyo, endeleeni. Na mimi kama sehemu ya mzazi ninawachangia kilo 100 za mchele hapa. 250,000. Basi kumbe nina mudu gunia hizi. Mbili. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kama mnavyoona shule zetu hizi, amewekeza sana kwenye miundombinu ya elimu. Kwa na sisi serikali na sisi wasaidizi wa rais, tunapoona wazazi mnasimama na sisi, mnasimama na Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye mashule, kwa kumuunga mkono, kuhakikisha mnajipanga watoto wenu wanakula shuleni, sisi tunafarijika sana.